Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Yes, Super Mario Niva mwenyewe inakuwaje?
Poa, inakuwaje?
Tuendelee kukuita Super Mario kwa sababu gani?
Hapana. Ni jina ambalo kiukweli kabisa kwanza linanipa maana mbaya. Lakini mimi kipindi naanza nalo ile jina sikuwa na kuja kujua kwamba ama kuja kuelewa kwamba nitakuja kunipa maana hii leo. Kwa hiyo ndo maana sasa hivi mimi sitaki kujiita Super Mario, nataka nijiite Eagle.
Lakini si ilikuwa brand yako imekutambulisha kwenye game.
Yes, hivyo nitambulisha tofauti na inavyonitambulisha. Sababu mimi nimecheza kama Super Mario tu kwenye movie ya Najutamie. Kwa hiyo baada ya kuita movie ya Najutamie, ndani nimecheza kama Super Mario na people wamechukulia pale pale kwamba Super Mario, Super Mario, Super Mario, ndio nikaweka Niva Super Mario. Yaani jina la movie.
Lakini story behind ni kwamba Niva baada ya wewe kutrend sana na ile movie ndio yakawa maisha yako halisi na story ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba maisha hayo ulikuwa unaishi kabisa.
Sio kweli, hamna kitu kama hicho. Ni uongo tu watu ambao wanauvumisha. Lakini yani nakuwaje na maisha yale mimi. Mimi nimecheza kama kwa stua watoto wa kike wa Kitanzania kwamba amkeni. Hawa Wakongo mnawapokea pokea hawa. Hawa sio watu wazuri. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani Mkongo anaweza akakaa kwa mwanamke na akaosha hadi vyombo. Lakini mimi sasa kwa nini sasa niishi maisha ya Kimario na wakati mimi nafanya movie napata hela? Sasa hela zangu za kwenye movie zinakuwa zinaenda wapi? Nakuwa natengeneza tu movie afu naacha sichukui hela ama ni kitu ambacho sio cha kweli.
Haijawahi kuletea labda shida kwa mtu ambaye unataka kuwa naye kwenye mahusiano kwamba wewe ni bwana Mario wewe?
Hamna. Yaani hajawahi kuniletea shida kwa sababu ni jina la kwenye movie. Kwa mfano Shalo Millionaire marehemu alijiita Shalo Millionaire. Kwani yeye kweli ni Shalo? Sijui umeelewa. Ina maana kiteja nani Kitale ina maana kweli ni teja. Lakini why? Kwa sababu Mario watu wengine ni wivu tu.
Kitale ashakutuambia, ashasemaga kwamba jina lake ashakumsababishia akalitaga Pila.
Ndio limsababishia na ndio maana mimi kazi ile imesababishia kupendwa kweli sasa na wanawake. Yeah, ni movie ambayo watoto wa kike wanaipenda kwa sababu ya swaga zile zilizokuwa naziweka mle. Umeona bwana unyamwezi fulani. Unajua watoto wa kike wanapenda sana mtu smart ambaye anajua anavaa, anatupia, ananukia. Hivyo kosa ikawa sasa wanawake wenye hela kweli ndio wakawa wananitaka mpaka hivyo wengine wakaja wakanisumbua wakadai nimewabaka kabisa. Wamenikatia na passport ndio kana mimi Uingereza. Ni kitu ambacho sitaki kuishi maisha yale kwenye movie. Ningekuwa nataka kuishi maisha yale bro, mimi saizi niko Malaysia au China huko. Maana ningeambiwa njoo huko, maana nishaambiwa njoo sana. Na nyingine hizo mpaka nakataa, hela ya pete nagewa mimi, passport nakatiwa mimi, na bado visa nakatiwa mimi na nakataa kwenda. Sasa ingekuwa pia Uingereza saizi naishi maisha yangu ya shida, maana sio ya raha atavyokuwa, maana mtu wenyewe kwa ni kichawi. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo. Lazima uishi maisha yako. Kuna maisha baada ya kwenye TV. Yaani kuna maisha unatakiwa uishi baada ya kuonekana kwenye TV. Mimi naishigi maisha ambayo baada ya kuonekana kwenye TV. Siishi yale maisha ambayo naonekana nayo kwenye TV.
Niva, movie imebadilisha kwa kiasi gani maisha yako?
Kiasi kikubwa mno, mno. Kitendo cha movie kunitambulisha marafiki wapya kila siku katika maisha yangu ni faida kubwa. Yaani mtaji wa watu niliokuwa nao ni faida tosha kwangu. Naweza nikaenda Kigoma sasa hivi hapa na nikakosa nauli, nikakosa kitu chochote, lakini nitalala, nitakula na hata kama ni vinywaji nitakunywa na bado kugiwa kurudishwa huku nitarudishwa. Yaani kwamba tayari kunifanya kufahamika na kuishi maisha yangu mazuri ya raha ni faida tosha kuliko vitu vingine vya kabisa, magari si nini si nini. Hivyo ni simple tu, vitu vya kawaida, lakini watu na uwenyeji kabla hata ya kuwa mwenyeji.
Lakini Mario tena Niva, tumeona baadhi ya mastaa wengi sana hasa wa Bongo Movie huwa mnaonyesha maisha yenu halisi, yani mnaonyesha maisha fulani ambayo pia mnaonekana ni watu ambao ni too expensive. Sometimes tunaona sehemu za starehe mnaendesha magari, lakini pia mwisho wa siku yanapotokea matatizo mna wa invite watu kuwasaidia, kwa maana kuwapa michango kwa ajili ya kuwapatia matibabu.
Yes, of course kwamba maisha ni sasa, maisha ni sasa hivi. Jipange. Usichukue akili ya mwenzio ukaweka kichwani kwako ukataka kuishi kama yeye, utafeli. Muda wa kutafuta hela kama kijana ndo huu. Ukifika miaka 60 sio muda wa kutafuta hela tena. Utatamani muda huu urudi kwako uanze upya. Na ni kitu ambacho itakuwa ni too late. Kwa hiyo kuonesha watu fake life ambao watu wanafanya wanakuona wewe ni kweli kabisa, mwisho siku unakuja kuaibika. Ndio ile unashangaa unachangiwa upelekwe India, unachangiwa si unafanyaje? Lakini huku ushaonesha fake life ambavyo akili za watu na mioyo yao wanadhani wewe uko vile ambavyo umeonesha kwenye fake life. Ndio maana narudia tena, kuna maisha baada ya kuonekana kwenye TV. Walio wengi, vijana walio wengi kwa sasa tunaenda resi kwa vitu vya uongo. Utakodi gari, maskini Mungu, maisha yako yenyewe ni mabaya. Hali yako ngumu. Uenda kukodi gari 50,000 kwa siku, bado ninakula mafuta. Ikifika saa 12 utakuwa ulirudishe. Sasa si bora tu ile longe imake, ungechukua hata ungebolt nini ukafika tu safari yako vizuri na unaonesha maisha yako tu mazuri. Lakini watu wanataka ku fake life ili mradi tu maisha yaende.
Ili na wao waonekane na wao wapo fulani mjini, au niwaonekane na yeye pia ni mtu fulani mjini. Mimi nawashangaga hata wenzangu, sometimes unaona birthday mtu kaalikwa kagiwa zawadi ya gari hilo. Lakini ukija mtaani umuoni nalo lile gari. Bwana wewe si zawadi ya gari. Iko wapi? Fake life mbaya, mbaya sana. Mimi nawasihi ndugu zangu, waache kwamba fake life. Unaenda kuchukua gari yadi, unapambwa pale, zile gharama maskini Mungu, ungeongeza hata keki moja yako tu pale, ungeongeza vinywaji au ungeenda kununua hata vichakula ukawapa watoto yatima. That's nice.
Niva, kwa hiyo unaniambia kwamba zile moment za baadhi ya mastaa ambazo wanafanya kwenye birthday kwamba mtu sometimes anajizawadia gari au anamzawadia gari star mwenzake, huwa wana fake.
Sasa umewaona nayo mitaani? Wewe umewaona nayo mitaani? Yaani kwamba nitajia hata mmoja basi alizawadiwa afu mtaani ndo analo hadi sasa hivi.
Aunty Ezekiel na Wema Sepetu gari.
Alizawadiwa nini? Gari gani?
Kuna duka. Kuna duka pia alipewa.
Gari gani? Maana duka litembei. Duka litembei. Gari aliyopewa gari gani? Maana mimi sijui.
Huwezi jua, anaweza kawa anafanyia biashara.
Ni sawa sasa umemwona nalo. Maana mimi namkutaga anti na gari nyingine tu. Labda alipewa lakini hajaipenda rangi kaamua kuuza. Sawa tufanye hivyo. Yeah. Lakini Niva alitaza lake lile lile jini miaka 16 ndo alifanyia birthday na mimi kwa kutimiza miaka 16. Hivyo
Okay, sawa. Niva, wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia kipindi kile Kajala yuko kwenye mahusiano na Harmonize ulikuwa ukimzungumza sana sana sana. Hii ulikuwa unamaanisha nini? Ulikuwa unataka kumjenga ama ulikuwa unamkumbusha kwamba kuna maisha baada ya mahusiano na Harmonize? Na ilikukosti kiasi gani kwenye mahusiano yako wewe na Kajala?
mimi na Kajala kwanza hatuna ugomvi. Wala hatugombani chochote na dada yangu. Mimi dada yangu yule bwana Kapo. Mimi Kapo namjua jamani, Kapo namjua Kapo. Yaani wewe Kapo wewe kama akaunti yako inasoma milioni 1, muache Kapo endelee na maisha yake. Matumizi ya Kapo yani sio matumizi. Sio sasa hivi yuko Ulaya na mtoto wake. Wana enjoy. Nadhani wametumia bei gani? Leo tupu tu kuanzia asubuhi mpaka saa hizi uko Ulaya wametumia bei gani? Bado kuna hoteli, bado kuna chakula, bado aso na akaunti yako fake, yani kikaunti kina hela kidogo ummiliki Kajala. Kwa mimi nikamwambia Amo je, kwa sababu nimemkumbusha tu. Amo yupo kwenye kutafuta. Kwa kama anatafuta basi ni bora akatafuta mwanamke ambaye wa size yake. Lakini sio unapata mwanamke ambaye unatengeneza unatafuta milioni 60 kwa mwezi, alafu mnaitumia milioni 60 yote kwa mwezi huo huo kwenye matumizi. Sababu atataka kwenda Zanzibar, atataka akapumzike sijui wapi, atataka akapumzike wewe kama mpenzi wako, sio unatakiwa mke mwanamke wako. Ndio pale sasa account digit zinapopungua. Zinapopungua ndo stress inaanza kuja. Mistari kichwani ingekimbia. Kwa hiyo ni kama nimwakumbusha tu. Na kweli nikamwambia nyie mwezani kwa sababu wote bado mpo katika, mmoja kamaliza full shade, mmoja yuko kwenye full shade. Na yule yuko kwenye full shade hajamaliza, yule kwenye nini ambaye kashavuka full shade pia anataka kujiona bado ni mtoto ambaye bado hajione ni full shade. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko tayari vinaumana mapema tu. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi kila mtu ana maisha yake, Amo ana maisha yake, dada yangu Kajala ana maisha yake, aka nimeonekana pweza sawa kwa sababu lakini kweli ukiwa na akaunti yako ina milioni usijifanye wamtongoza Kajala ili udumu naye, labda akupende mwenyewe, na akikupenda mwenyewe umekula dodo. Kajala akisema anakupenda sasa ndio ile mimi ndo nakupenda mwenyewe hata kama huna kitu, umekula dodo baba. Yaani utakula bata wewe, utalishwa bata wewe, utaveshwa nguo, utaenjoy, yani si mtu kapenda mwenyewe. Yeah.
Unamaanisha nini kusema kwamba Kajala hajamaliza, hataki kumaliza full shade?
Kajala ni mkubwa. Ukitaka kujua kama Kajala mkubwa si unamwangalia tu Paula. Kwa pale Kajala yeye simama.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba Kajala hataki kuzeeka, si ndio?
Wewe hazikubali kuzeeka. Wewe Kajala mzeeshe. Wewe mimi mwenyewe sikuzeeka sitaki. Wewe mwenyewe kuzeeka pia utaki. Lazima bado utaendelea kujipimpu tu. Ila vifuti ndo vinaongea sasa ngoma imesoma kilomita ngapi?
Unasema?
Bana.
Unasema?
Vifuti ndo vitaongea. Yaani ukichukua ule uloto kwenye vifuti ndo utaongea kama ngoma imesoma kilomita ngapi.
Okay. Sawa, ila pala mwisho sasa Niva. Aristote tuliwahi kufanya naye interview, akazungumza juu ya ustaa wa dada yetu Wema Sepetu. Alidai kwamba Wema Sepetu sasa hivi muda wake umekwisha. Hii ni zamu ya Irene Uwoya. Kama wewe ni mmoja kati ya waigizaji wakubwa sana hapa Bongo, ni kweli Wema Sepetu shughuli yake imeisha, sasa hivi ni zamu ya Irene Uwoya?
Yeah. Kwanza Aristote anapata wapi nafasi ya kumzungumzia Wema? Yaani kuna vitu fulani baadhi zinatakiwa pia mjiulize. Yaani wewe
Shabiki wa Irene Uwoya.
yeye ni shabiki wa Irene Uwoya. Anapata wapi nafasi ya kumwambia sasa Wema Sepetu ustaa wake umeisha, unabaki kwa Irene Uwoya? Kwa nini unatoa wewe takwimu Unatoaje takwimu? Je, tumwambie Aristote hapa, tumpe namba ya simu ya kwako, post katika akaunti yake, tukusanye 10,000 10,000 kwa ajili ya kuwasaidia watoto yatima kesho. Tutapata bei gani kupitia Aristote? Labda atoe Uwoya hela. Lakini akija Wema Sepetu akaweka namba ya simu ya kwako, akachangisha followers wake 10,000 10,000 kwa ajili ya watoto yatima, wapi tunapata hela nyingi na wapi tunakusanya hela nyingi? Sasa unamshushaje mtu kwa mdomo wako? Unajua simu zingine za mdomo kwamba fulani ameshuka, fulani ameshuka, mdomo unaumba. Lakini ikitokea muongeleeni Wema, akitokea sehemu unajua kabisa kuna chuma kimeingia. Katika mastaa wakubwa, icon wa nchi hii kwa watoto wa kike, Wema namba 1, Irene namba 2. Kama Irene akiwa namba 1, Wema namba 2. Nani mwingine ambao wana ushawishi mkubwa tofauti na Uwoya na Wema? Ukija tena hapo unakuja unaweza kukuta Wolper dogo, naye Wolper naye anapendwa pendwa sana. Kuna anti, umeona? Kuna Lia Mahali, kuna nani huyo kina Flora Mvungi. Hawa ni watu ambao wapo kama hawapo, yaani hawatakagi balaa. Ukiwachokoza kimewaka, na wanajifanyia maamuzi wao wenyewe. Umeona bwana, anti kwani anataka kuniambia wazee wazee hajawaona? Kwa nini kampenda yule mtoto wa watu kusa? Yaani kaamua mwenyewe na maisha si yanaenda hivyo. Kwa Aristote sio producer, yeye sio director, yeye sio nini kameramani. Anajuaje sanaa ya Wema na ukubwa wake? Ndio yale sasa anataka kuwagombanisha Wema na Uwoya. Awaache dada zangu, mimi ndo kaka mtu, nimeongea kaka wa industry. Aristote aendelee kuishi maisha yake ya uchawa, sisi tunaendelea kuonekana kwenye TV tu. Yeye anaonekana kupitia hizi simu simu tu na nini, hana hata CD moja ndani ya kusema yeye Aristote alifanya kitu fulani Tanzania imepata faida, serikali imeingiza kodi kupitia Aristote alichokifanya hiki, hapana. Ila sisi wengine tukitaka kutengeneza movie unakatwa kodi, unalipa kodi, na bado maeneo unalipia, na bado wasanii unawalipa. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa hiyo mtu asichukulie tu sanaa yake poa poa kwa sababu tena ana hit kupitia simu. Na ndio maana wastaa wengi wanapitia simu hawakai muda mrefu, wanapotea. Lakini maisha unaongea kama mdomo wa Dr. Kumbuka, au na maana utakusaidia kokote. Wewe ukitaka kuomoja kama Dr. Kumbuka, utaonekana kichaa tu.
Kama kaka, kuna moja kati ya interview ambazo nimeiona pale Wasafi ya dada yetu Faizali, alikuwa anazungumza juu ya ugomvi wake yeye na Zama, na imani pia utakuwa umekutana nacho kitu kama hiki. Wamekuwa na ugomvi wa muda mrefu yeye pamoja na Shamsa Ford na Irene Paul. Kama kaka usimame hapa labda kama kushauri na vitu kama hivyo juu ya hiki ambacho kinaendelea kati ya ugomvi wa Zamaradi na Faiza Ali, unalizungumzaje kuhusiana na hili?
Of course katika watu ambao sijawahi kusikia akiwa na skendo ni Zamaradi. Yaani sijawahi kusikia. Faiza nishazoea, ni dada yangu. Kwa skendo kwake mimi nishazoea. Lakini kwa Shamsa Ford kugombana gombana pia sijasikia. Lakini Zamaradi nimeshangaa sana. Wakae wayaongee, wayamalize huku bila kuonekana kwenye media, ili maisha yaendelee. Sababu kugombana gombana na watu sasa hivi unaweza kusikia mtu tu kaanguka, watakachukulia fulani kwa sababu aligombana naye ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo waongee, wasiyapeleke media. Sio kila ugomvi basi uende media. Yaani haina haja. Sababu vitu vinakaa hivi kwenye simu, watoto wetu wanakuwa, watakuja kuona. Wakishakuja kuona watasema na wenzio na mamako alivyokuwaga mkorofi. Au mamako kumbe wewe ushazoea, kwanza alianzaga mamako, unapata sana cha kuja kumfanya mtoto akaonekana kumbe ujinga ulikuwa umeanzia tangia kwa wazazi wake. Wakae tu yamalize, na sio kila ugomvi uende kwenye media. Mimi kama nikiwa kaka, wayamalize tu huku nyumbani chini kwa chini basi. Yeah.